Hello? This will be a 6-round bout. 2 minutes of fighting and 1 minute rest. The best box, protect yourself at all times. The best boxer will win this fight. I'm a non-scoring referee. You have got 2, 3 judges who are scoring the fight. I wish you all the best to each of you.
Asante, refa kashatoa maelekezo na ametumai kwamba bout itakuwa nzuri. Sasa seconds out of the ring.
Siku ya leo kwa pambano hili la kimataifa la upande wa wanawake, Zulfa Macho kutoka Tanzania akitokea kona nyekundu dhidi ya Ndau Chilimba kutoka Malawi, yeye akitokea kona ya rangi ya blue, na wametambiana mambo ya mwili na nini tutayajua baadaye, lakini Zulfa alisema yeye amepania muda mrefu hajapata mapambano, lakini jinsi anavyoingia, jinsi alivyoanza inaonyesha kwamba ni nini ambacho anakitaka katika pambano hili.
Seconds out of the ring.
Ni kweli Zulfa akafanya mazoezi ya kutosha, na naamini mimi kadri tutapokuwa tunaona mabadiliko yake kila round tukienda.
Na Cheka unavyomuona Ndau Chilimba na Zulfa anavyokwenda, kuna makini sehemu moja au Zulfa atakiwa awe makini kiasi gani kwa jinsi unavyomuona mwangalio wa bondia kutoka Malawi?
Anapaswa Zulfa awe makini sababu anaonekana ana uzoefu fulani ambao ameupata kwa muda mwingi, kama alivyokuwa amesema amekuwa sparring partner na wenzake. Kwa sparring partner na wenzake maana yake yeye ameongeza uzoefu. Sasa tujajua bado sababu shamfahamu Patrick Nyembela kama huyu Zulfa ameweza kuwa sparring partner mara nyingi kwa wenzake, maana yake ana uwezo wa kufanya vizuri tena kama rekodi yake huyu bondia hajajua vizuri amejengwaje kwao kulikotokea. Anacheza vizuri, anatembea vizuri, naona anatembea vizuri jinsi ya kuscore vizuri. Ana imani, anafanya kitu anachokipenda binafsi yeye mwenyewe katika moyo wake unavyomtuma. Yaani anapiga hizo ngumi ambazo anazipenda, angalia, anataka apige cross huko anapiga. Ndio hivyo alikuwa sparring partner mara nyingi, akipata mechi za ulingoni kama hivi, kuacha kuwa sparring partner tu peke yake, basi tutakuwa na furaha kama vile ya mabondia kama vile. Kweli.
Pambano limekwisha.
Kama tunavyoona.
Ngoja kwanza tumuulize Cheka. Ni sahihi kuokolewa Malawi? Ni sahihi?
Kukola Malawi. Kukola Malawi sahihi. Kukola Malawi.
Ngumi zilikuwa nyingi sana.
Kukola Malawi ni sahihi zaidi kuliko kwa Mtanzania yule kijana ambaye alikuwa vile.
Ashraf, kiutaalamu umeona ngumi zilipigwa nyingi bila majibu.
Ngumi zilikuwa zinaingia bila majibu, kwa hiyo referee anatakiwa awe karibu zaidi ya bondia yule ambaye anapokea ngumi ili kuweza kumuokoa yule bondia ambaye anapokea ngumi.
Kidevu mkuta yule.
Na vile vile nilikuwa mimi ilipambana nalitazama hapa kwamba nilikuwa nahofia sana kwamba anaweza akapokea punch, kwa sababu hapa ukiangalia Zulfa alikuwa hana heavy punch zaidi ya yule ambaye anacheza naye.
Ndio.
Yule alikuwa anacheza naye hana yeye alikuwa hana speed.
Yule Ndau Chilimba.
Zulfa alikuwa na speed zaidi ya yule ambaye anacheza naye, ila alikuwa hana nguvu. Yule mwenziwe alikuwa na nguvu, hana speed. Kwa hiyo nilikuwa nalihofia sana jua hilo,
Anaonekana kutokubaliana kabisa.
ila mwenziwe akatumia advantage yake ya speed ya mikono ambao Mungu ajalia ilikuwa zinakaa target ambao tulikuwa tunaona.
Tutaweza kuangalia marudio ya kile ambacho kimejitokeza hapa wakati kabla ya pambano. Angalia kilichotokea kwamba
Kichomkuta yule refa akavunja pambano. Imemkuta kweli ngumi sahihi sio mzuri, ambayo ngumi ya kidevu ambayo wanabondia wengi watafuta videvu. Angalia hii ngumi hiyo hapo. Unaona ngumi hiyo?
hiyo ngumi iliyotoka sasa hivi tutaiangalia tena baadaye.
Umeona? Ile ni ngumi sahihi.
Baada ya ile akapigwa nyingine tena.
Ndio refa alichofanyisha hapa kile.
Hiyo ndio nilikuwa nazungumzia. Hii ndio ilimpeleka kwenye kona.
Ndio hiyo sasa. Acha ile mpige huku juu.
Ndio.
Yeye amempiga kwa kidevu kabisa. Yeye ilikuwa imeleta madhara. Kuna ngumi ile imepigwa juu, mpigwa kichwani juu.
Yeah.
Hakuna madhara sana. Iko na ngumi nyingine kwenye kidevu hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Ngumi zimekaa kwenye kidevu kabisa.
Ndio hiyo.
Tulikuwa tumeona hook imekaa kwenye kidevu ambayo ilikuwa ikaendelea kuendelea na nyingine juu yake.
Kwa ina maana ukipata ile ya kidevu kichwa kinasisimka kidogo.
Ndio matatizo pale kutokea. Vibaya mno. Sasa kama unakuwa hujakuwa na uzoefu zaidi, ndio maana wanakuwa lazima uokolewe kama vile.
Sawa sawa kabisa.
Mimi nataka mabondia waende wakachukue training ya uvumilivu kwa mshikaji wangu Pengo. Pengo ukipiga kidevu anakuja, ukipiga kidevu anakuja Pengo. Bado yupo achoboki,
Pengo.
Labda
lakini
hapa hapa tuoneshe kwamba tukaweza tukujaribu kidogo, sijui aanze Cheka sijui mie.
Ndio asili.
mpaka nikachukue mazoezi kwa Pengo. Lakini Zulfa tulikuwa naongea hapa mwanzoni nikasema kwamba Zulfa amekuwa ni bondia ambaye akifanya sparring lakini hapati mapambano kwa muda mrefu, lakini tumeona Zulfa yuko tayari na Masudi Lienye.
Bwana.
Hebu tumsikilize nini ambacho ameenda nacho kwenye ulingo na kimpa ushindi mapema.
Zulfa Macho, mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania, Macho Yusuf Macho Muso. Zulfa Macho, vipi?
Safi.
Umetimiza ulichoahidi wa Tanzania?
Kwanza kabisa naomba nichukue opportunity hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana mimi bila Watanzania wenzangu, mimi bila Mungu nisingeweza. Na imani kwamba nimefanya kwa sababu Watanzania wameniagiza nifanye. Na hichi nilichokifanya si kwa sababu yangu mimi tu, bali ni kwa zawadi kwa wazazi wangu. Pia bila kusahau ni zawadi kwa Mheshimiwa Magufuli kwa kipindi kama hiki cha kuelekea kutafuta kura za kuongezewa miaka mingine mitano ya kutawala nchi yetu. Nakupa hii kama zawadi Mheshimiwa Pombe Magufuli, iwe kwa sababu nimepeperusha bendera ya nchi yangu. Naongea na furaha sana, yani na furaha sana. Namshukuru sana baba yangu, amenipa hope muda wote.
Babako nani?
Baba yangu Yusuf Macho, mchezaji wa mpira wa Simba wa zamani. Pia namshukuru mama yangu, amelala akiniombea. Nashukuru Watanzania wote walioniombea. Ni hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Umenionyesha kile ambacho uliniahidi.
Amini.
Sawa.
Yeah.
Zulfa Macho huyo akizungumza nami akielezea namna gani ambavyo amepata ushindi katika mchezo wake dhidi ya Ndau Chilimba. Bana, mbona kama hamjaridhika na matokeo?
Kiukweli nani mwamuzi kiukweli mwamuzi tunashindwa kuelewa. Ni vichekesho sababu unamwona bondia hajaumia, bondia bado yuko vizuri, alafu alisimamisha ni mtu mzoefu katika huu mchezo. Chifua cha nuje mukone ngati wodandaula
I don't know what to say. Boxing is my best boxing. And what can I talk into ring? Not outside.
You are looking so weak, Ndau.
I'm not weak. I am not weak. Going to there is my sports, is my round and me, is my home, is my bestie, is my family, is ring.
What to say about your opponent, Zulfa?
My opponent don't know can I take to me. No fighting, no fighting. It's fighting my best. All my 10 punches, I come. It's true. Come not choose me to boxing is finished, is finished. What can I finish in boxing? Talk to me. It's not the problem.
It's a technical knockout.
It's not technical knockout. It's got Lifa disqualify. It's not technical knockout. Not, technical knockout is not leg down. Lifa is finished, is finished. Is referee judgment stating off. Eh? Palibe chimene ndinganene china choposera zoti referee ndi amene wathetsa game koma asanandiuze ine vuto langa lenileni. Nde referee ngati waona vuto amayenera kumuuza boxer apite kona yake.
Bana, anasemaje?
Then winanso abwere azamuyankhula.
nani anachoshangaa hakuna caution yoyote, hata 10 punch count haikuwepo. Mpinzani wake alikuwa anarusha, yani hata sita hazijafika, na yeye alikuwa anajua nani mchezo bado unaendelea.
Ndau, sorry for the result, but next time you should have to prepare well.
It's not next time. It's coming to Malawi, my home.
Okay. Thank you.
Thank you very much.
Mabondia hao wakizungumza nami, ukimsikia alivyoeleza hajaridhika na kile ambacho kimetokea katika pambano lake na Zulfa Macho. Narejea kwake Patrick Nyembela kwa pambano linalofuata. Ni usiku wa vitasa, usiku wa furaha, usiku wa ndondi.
Naam, kabla hatujarudi kule tungepata tena ile replay kwa sababu nilikuwa nataka kuhesabu idadi ya ngumi zile ambazo zilikuwa zinapita na bondia anaonekana kutokuridhika kabisa, lakini ukiangalia angalia idadi hizo, hiyo ndio ilianza ya kwanza, alafu akarudi kwenye kona. Sasa tuanze kuhesabu hiyo ngumi ya kwanza, ya pili, tatu, ya nne,
Kawaida
tano, ya sita, ndio hizo
na kushika vile ni haki kabisa refa kuvunja pambano. Sababu umeshindwa kwenye gadi, umeenda kuweka mkono kwenye kamba.
hapa
Utajikinga vipi?
aliweka mkono kwenye kamba.
Inaonekana pale mkono kwenye kamba. Baada ya kupigwa punch ya kwanza, punch ya pili, akaegemea kwenye kamba. Kuegemea kwenye kamba ni zaidi kabisa, mchezo ni kuvunjwa kabisa sababu hauna ulinzi. Utajikinga vipi? Kati ulinzi hauna. Kufa na ulinzi wako pale ili uweze usipinge tu kama kile pale. Una gadi yako mkono.